Tumetoka kushuhudia mtanange wa kukata na shoka kati ya Cable FC wakiwa wenyeji wa mchezo dhidi ya IAA Sports Club, mechi ambayo imetamatika kwa IAA Sports Club kufanya kile kile ambacho huwa wanakifanya mara zote, ushindi wa chuma 1-0 ambao umetamatisha dakika 90 za mchezo huu. Tunakwenda kuzungumza na coach Keba, lakini pia tunakwenda kuzungumza na mchezaji ambaye leo amefanikiwa kuzipeleka alama zote tatu ndani ya viunga vya chuo cha uhasibu Arusha. Zimetamatika dakika 90 za mchezo wa kukata na shoka. IAA Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na alama zote tatu. Ni ligi ya mkoa wa Arusha na tunazungumza na kocha Keba atupe tathmini ya kile ambacho timu yake imefanikiwa kukipata katika mchezo huu wa leo. Kocha Keba, hongera sana kwa matokeo.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Yes, mchezo ulikuwa ni wa kupokezana vipindi. Kipindi cha dakika 45 za kwanza mlionekana kuwa vizuri sana kufanikiwa kupata ushindi, lakini kipindi cha pili changamoto ilikuwa nini? Kwa sababu hata kutengeneza kwa nafasi kulikuwa ni kufinyu zaidi. Kitu gani hasa kilipungua?
Ni game wame pressure ya game jinsi ilivyo, jinsi sisi hapo tulikuwa mahitaji ya matokeo ambayo tulikuwa tunataka, lakini nashukuru Mungu kwa makosa ambayo tumefanya kipindi cha pili, timu kidogo baada ya kuumia baadhi ya wachezaji, Manase aweza kuumia, kuna mwingine maili nyama za misuli ya mguu kazi zinamuuma, kwa hiyo tukaweza kufanya sababu, lakini nashukuru Mungu kwa yote kwamba timu imeweza kupata pointi tatu muhimu za msingi.
Alama 12 mpaka hivi sasa kama sikosei, inatoa taswira gani? Lakini ukiangalia safu yako ya ulinzi imeonekana kuwa bora zaidi katika michezo yote, haijaruhusu bao lolote. Nini siri ya hilo?
Ni malengo ambayo tumejiwekea kama ulivyosema mwanzo, sisi tuliweka malengo kwamba tulivyoanza ligi ya mkoa wa Arusha kuanzia wilayani mpaka mkoani hatukufungua hata mechi moja, na sisi malengo yetu hapa mkoani, ina maana mpaka tunaisha ubingwa wa ligi ya mkoa wa Arusha tusipoteze mchezo hata mmoja, kwa sababu hiyo ni platform kwa vijana vile vile kwa kila mtu, maana kila mtu atafanya kitu kizuri, defense wafanya kitu kizuri, na kuna muda timu inaposhambulia, jinsi timu inavyokuwa compact kufanya nini kuja kudefend muda huo. Napongeza wachezaji wamepambana, kuna mpambana kuzingatia kuna wengine ni wanachuo na hichi kipindi cha mitihani, kwa kuna mingine kama game ya leo ilikuwa changamoto, tulipumzika mazoezi sababu masuala ya kusoma na vile vile cha kwanza elimu, usinifahamu, michezo ipo tu. Kwa hiyo hata leo game tunapongeza sana kwa sababu jana juzi wengine hakuweza kuripoti mazoezi kwa sababu na vipindi vya mtihani ambavyo vimeanza chuoni. Kwa hiyo nashukuru Mungu wameweza kufanya kitu kizuri, tumeweza kupata matatu, ni tunashukuru Mungu kwa hilo swala.
Game ya mwisho itakuwa tarehe 19. Tuna siku takribani 3 hapa kuelekea game. Tutarajia ushindi wa kishindo kama ambavyo mmekuwa mkifanya na kuhakikisha kwamba tunajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi.
Malengo yetu sisi tusipoteze hata mchezo mmoja. Yaani kila mchezo wetu sisi tunapocheza point tatu muhimu. Taasisi yetu IA next level. Kwa hiyo lazima utofauti wetu sisi na timu vilabu vingine vyote vya Arusha hii lazima uonekane. Chanifahamu. Kwa hiyo kama yani sisi yani si hata muonekano sisi hapa IA next level. Kwa hiyo si tu mpira mpaka matokeo yatakiwa tupate sisi chanya. Chanifahamu. Kwa hiyo lazima sisi tupate kila mchezo ambao tutaupa kipaumbele sana.
Yes, tunazungumza na aliyepeleka kicheko leo, lakini alama tatu muhimu katika mechi ambayo tumetoka kuishuhudia hapa dhidi ya Cable FC, na sio mwingine ni Maili. Hongera sana kwa kupachika bao ambalo limedumu kwa dakika zote 90.
Asante sana.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani, au mkiwa katika ile eneo ambapo unaona kabisa hapa na nafasi ya kufunga alafu ukafunga, inakuwaga ni hisia kiasi gani?
Mchezo kusema kweli ulikuwa ni mgumu sana kwa sababu ukiangalia uhalisia wa mchezo, wao walikuwa wanataka ushindi na sisi tulikuwa tunataka ushindi kwa sababu tulikuwa tunalingana point na kinafasi kwa kweli tulikuwa tuko juu kwa magoli. Kwa hiyo kiuhalisia mchezo ulikuwa mgumu sana kwa upande wetu. Kwa nahisi ilitulazimu tutumie nguvu kubwa sana ili kuweza kupambana na kupata matokeo katika mchezo wetu wa leo. Nahisi ni hayo tu.
Sawa, tutarajie kuona ukiendelea kufanya hivi hivi kama ambavyo umefanya hii leo.
Kwa vile leo ni mara ya pili, ni mchezo wangu wa pili na ni mchezo wangu wa pili, ni mchezo wangu wa pili kucheza na ni mchezo wangu wa pili kufunga goli. Kwa hiyo tutarajie mazuri mbeleni.
Kila laheri.
Asante sana.
Tunazungumza na mashabiki wa IAA Sports Club ambao wamefika leo hapa kwa ajili ya kuweza kupeleka shangwe kwa wachezaji wao na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, na ndicho ambacho kimeweza kutokea. Nipo na bro hapa, lakini pia nipo na mwanadada hapa ambao wote ni mashabiki wa IAA Sports Club. Nianze na mkono wangu wa kulia, dada, habari yako, lakini tukufahamu majina yako.
Habari yangu salama, kwa majina naitwa Happy Almasi Israel, ni shabiki wa IAA Sport Club pia ni mwanafunzi.
Pia ni mwanafunzi.
Yeah.
Yes, umewezaje kwa sababu tunafahamu mpo kwenye kipindi cha mitihani, lakini nini kimekusukuma kutoka kwenye maandalizi na kuamua kuja leo kuisupport timu?
Kilichonisukuma pia kwa sababu timu yetu inafanya vizuri tangu ligi ianze, tunafanya vizuri, tumefunga, tumeanza ligi ya wilaya, tumefanya vizuri. Sasa hivi tupo ngazi ya mkoa pia tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni lazima tuisupport timu yetu ili tuweze kufikia malengo pia ya timu na chuo chetu kuweza kukitangaza. Yeah.
Ni mchezaji gani wa IAA Sports Club ambaye anakukosha sana?
Mmoja wawili.
Taja hata watatu.
Kuna namba 10 Maestro. Alafu kuna Luka na kuna mwingine anamuita Jecha Mnyama.
Au akiwa uwanjani burudani.
Yeah, burudani.
Sawa bwana. Lakini pia niko na bro hapa, majina yako?
Kwa majina naitwa George Jefta George aka Kidibo. Yeah.
Unajisikiaje timu yako kupata matokeo back to back?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mweza yote, ameweza kutufikisha hapa salama na pia tumeweza kucheza mpira wetu salama, tumeweza kupata matokeo, ndio ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu kingine nabariki Mungu alitubariki, tumekuja kwa ajili ya kupambana tupate matokeo, tunashukuru. Inshallah tumeweza kushinda, tumeondoka na ushindi. Alhamdulillah.
Mechi inayofuatia itakuwa ya mwisho na mpaka kufikia hapo ina maana mtakuwa mmequalify kwenda kwenye ligi ya kanda. Pengine kitu gani hasa unawaambia wapinzani kuelekea mechi hiyo ya tarehe 19?
Mechi ya mwisho tarehe 19 ambayo ni siku ya Jumapili ni mechi yetu sisi ambayo hata kama tukitoa sare naamini tumeshinda. Lakini kikubwa kwamba sisi kila mchezo ambao uko mbele yetu sisi ni ushindi tu. Hamna kulema kwa sababu tumeanza toka mechi za kwanza mpaka mechi ya leo ya nne, mechi zote tumeshinda na hatujaruhusu goli. Pia mechi ya mwisho ambayo ndio itakuwa mechi yetu ya mwisho ambayo tukishinda hiyo tunachukua na kombe letu ligi ya mkoa hapa kutoka hapo kwenda kanda. Mimi naamini tutashinda. Hamna mechi nyepesi, mechi zote ni ngumu. Kwa kikubwa wachezaji na benchi la ufundi na staff nzima ya IAA naamini tutajitahidi na kuweza kupata ushindi.
Unaridhishwa na kiwango ambacho wachezaji wamekuwa wakikionyesha kwenye mechi zote, au kama sehemu unaona kuna changamoto pengine nini hasa unaomba kiboresho ndani ya IAA Sports Club?
Kitu ambacho kinatakiwa kiongezeke ni ile umakini tu kwa wachezaji mmoja mmoja na viongozi kwa ujumla, kuangalia wapi ambapo tunakosea. Hata mwalimu anapokuwa mazoezini anajifunza kitu ambacho amekitrain kwenye mechi, kwenye mazoezi, kinapokuja kwenye mechi anajua mchezaji anatakiwa aje afanye kitu gani. Kama leo mechi ya leo kocha kuna kitu amekiona, kuna mapungufu kwa wachezaji ameona, kuna kitu kimeongezeka. Anapoenda kwenye mazoezi kuna kitu atakifanya ambao kuingia kwenye mchezo wa tarehe 19 ambao siku ya Jumapili.
Basi tuendelee kuisupport timu yetu na kila kitu kiweze kwenda sawa.
Yeah, kila la heri.
Naitwa Sofia Mwilawa, tunaendelea kukuletea update ya kile ambacho kinajili kwenye ligi ya mkoa ndani ya jiji la Arusha.